Zaidi ya chupa 800 za damu salama zimepatikana katika kongamano la uchangiaji wa damu katika mkoa wa Kusini Unguja. Katika zoezi hilo la uchangiaji damu salama, wananchi wametakiwa kuunga mkono maendeleo ya taifa hili bila kujali dini, itikadi za kisiasa, rangi wala mtu anapotoka, kwani maendeleo hayana chama wala dini. Kikubwa ni kuhakikisha wanaishi kwa amani na usalama. Amesema hayo mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud, pamoja na kuwataka Wazanzibari kuwa wazalendo kwa kuchangia damu kwa Wazanzibari ambao waliopata ajali na wanawake wanaokwenda kujifungua na kupungukiwa na damu.
Damu salama hoye! Ndugu wananchi, leo sio siku ya mazungumzo, lakini naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wasanii waliofanya sanaa ya ule wimbo maalum, wimbo ambao ulikusudia kutukumbusha wajibu wetu kwenye uchangiaji wa damu. Wasanii wetu hawa wa kizazi kipya, mimi ninawajua na pia mimi ni mlezi wao, si ndio jamani?
Ndio.
Na kwa sababu ninawalea, ninawajua kuwa wameleleka vizuri na wana makuzi mazuri. Mambo yote yenye manufaa na taifa hili, bila ya kujali nani anayefanya, wao wamekuwa mstari wa mbele kuyaunga mkono. Na hivyo ndivyo tunavyopaswa kuwa kila mmoja wetu. Tusijali dini zetu, tusijali itikadi zetu za siasa, tusijali rangi zetu, wala tusijali mahali mtu anapotoka. Wajibu wetu ni kuunga mkono maendeleo ya taifa letu. Maendeleo hayana chama wala maendeleo hayana dini. Niwakumbushe sana, serikali inaendelea kutimiza wajibu wake wa kuhakikisha kuwa nchi yetu inabaki kuwa na salama na amani, na sisi wananchi tutimize wajibu wetu wa kuhakikisha kuwa hakuna mwananchi anayefariki kwa kukosa damu salama. Damu hoye!
Hoye!
Mkoa wa Kusini Unguja hoye!
Hoye!
Niwasihi na kuwakumbusha sana wananchi wenzangu, tusijisifie Uzanzibari kwa maneno, tuende tukatoe damu, tujisifie Uzanzibari kwa vitendo. Hakuna kitu ambacho mwanadamu yoyote atakithamini kuanzia alipozaliwa hadi amekufa kama siku ambayo utaokoa maisha yake kwa damu yako. Damu yako ni uhai wangu, nenda ukachangie ili kusudi tuendelee kuishi.
Akizungumzia kuhusiana na timu ya taifa ambayo ipo nchini Uganda, mkuu wa mkoa amewataka wananchi wa Zanzibar kuiunga mkono timu ya Zanzibar Hero iweze kufanikiwa na kuiletea sifa Zanzibar na Tanzania.
Na sisi huku ndio tunatengeneza taifa hilo pamoja na wao. Tusipounga mkono huku huku tulipo, jambo hilo litawavunja moyo sana, na hatimaye yale mafanikio yaliyokusudiwa hayataweza kupatikana. Serikali yetu imefanya kazi kubwa ya kutoa fedha nyingi za kuhakikisha wanamichezo wetu wale wanakwenda Uganda, wanaishi vizuri, wanapata posho zao na kunalipwa ada zinazohitajika kulipwa CECAFA na kadhalika. Hiyo ni kazi kubwa. Sisi la kwetu ni mambo madogo madogo yaliyobaki. Tuendelee kuchangia ili kusudi tufanikishe timu yetu ya Zanzibar Heroes. Zanzibar Heroes hoye!
Hoye!
Mwanzo mwa uchangiaji damu huo kulitanguliwa na maandamano ambayo yalianzia Kibele na kumalizikia katika kiwanja cha Bungi. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.